TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Wapongeze washiriki wote ambao wamekuja kuonyesha kazi zao kwa wananchi hawa, ikiwa ni sehemu ya kuwahamasisha kutumia utaalamu uliopo kwenye idara hizo kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Tumesikia mwenyekiti wa chama akihimiza kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu wa kilimo, nami nakazia hapo kwamba muda sasa umefika, shime twende shambani. Ndugu wananchi wenzangu na wadau wote mlioshiriki katika kufanikisha tamasha hili, nami niungane na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuwapongezeni sana. Nimeambiwa tamasha hili ni la season ya pili sasa. Mwaka jana mlifanya na mwaka huu mnafanya. Mwaka huu mmelifanya katika kipindi sahihi, kipindi ambacho serikali yetu inaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia tamasha hili ni wazi kuwa mmewahamasisha na kuwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi huo ili kuwapata viongozi wetu katika vitongoji, mitaa pamoja na vijiji.
Kongamano hili pia kwa maana ya mwendelezo wa Namtumbo Kihenge una lengo la kuendelea kuibua fursa za uwekezaji ndani ya Namtumbo Kihenge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kutambua kuwa swala la utambuzi wa fursa ni moja ya uwekezaji na lingine tukio hili kwa mwaka huu litajikita zaidi kwenye hamasa hasa ya uwekezaji kwenye mfumo wa shirikishi ambayo ni Public Private Partnership PPP. Lakini vile vile kwa kufanya tamasha hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tunahamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadhamini waliowezesha festival hii ya Samia Namtumbo Kihenge kwa maana ya Mantra Rosatom, ASA wakala wa mbegu, Premium, Sonamco chama kikuu cha ushirika, TFRA ambao wanahusika na mbolea, TIC ambao wanahusika na uwekezaji, TFS wakala wa misitu, Nyerere National Park, Tawa, Tanzania Breweries Limited, Honey Guide pamoja na Sight Trust Foundation.
Kwa majina naitwa Mshoborozi Christian, ni afisa udhibiti ubora mwandamizi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Tumeshiriki katika maadhimisho ya Samia Namtumbo Kihenge Festival 2, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Awali asubuhi tumeanza na maadhimisho ya kukimbia ambapo wa maafisa udhibiti ubora wote ambao wako Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea walioshiriki, Mshoborozi Christian, Chimile Mfugale pamoja na Kevin Wambura, wote tumekimbia kilomita 5 na tumeweza kukamilisha hizo kilomita 5 na kurudi na kupata hizo medali ambazo tumevalishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Namtumbo. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ilishiriki katika maadhimisho haya kwa ajili ya kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea, lakini kuhamasisha wakulima kuweza kujisajili kwenye mfumo wa kunufaika na mbolea za ruzuku, lakini zaidi pia na kuuhisha taarifa zao wale ambao tayari walishajiandikisha. Lakini pia tumeshiriki kwa kutoa elimu juu kwa wafanyabiashara kwa ajili ya kuhusika katika usambazaji wa mbolea, tukiwa tunatambua kwamba mamlaka imejidhatiti kuhakikisha kwamba mbolea zinawafikia wakulima hasa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo wadau wote wa sekta binafsi na watu binafsi wamefika kwa ajili ya kupata elimu. Lakini wakati huo tukiwa kwenye banda letu tumepata fursa ya kusajili wakulima mbalimbali ambao walikuwa bado hawajajisajili kupitia mkaguzi wetu wa mbolea wa wilaya ya Namtumbo. Mapokeo ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea na Kwa viongozi wetu wa halmashauri pamoja na mkuu wa mkoa wamepokea kwa furaha kubwa, kwanza kwa ajili ya kama mamlaka wametupongeza juu ya kuwezesha shughuli hiyo kuweza kufanyika, na wameweza kutoa tuzo hii hapa ambayo tumepewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kupitia maonyesho hayo. Lakini zaidi wamefurahishwa na kitendo na mwitikio wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea pale wanapopewa mwaliko wa kushiriki katika shughuli hizo, na wameomba pia awamu ijayo tuweze kushiriki. Wananchi pia nao wamejitokeza katika kujisajili kupata elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, na zaidi zaidi wamefurahishwa kwamba kwa sababu walikuwa wanalima pasipo kuzingatia utaratibu, na sisi zaidi tumewaelimishia juu ya kupima afya ya udongo ili waweze kutumia mbolea kulingana na mahitaji ya mazao pamoja na mahitaji ya udongo.
Kwa majina naitwa Rita Menas Mshabam Mchimbi, natokea kata ya Ligela, wilaya ya Namtumbo na kijiji cha Ligela. Shughuli ya leo hii nimeifurahia sana, nimeipenda sana kwa sababu watu tumehamasika sana kulingana na mbolea ruzuku tunazopewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Dr. Suluhu. Tunapenda pia aweze kuendelea tena kwa miaka 5 mingine kwa sababu yeye anatufaa sana. Mimi binafsi huwa nalima mahindi ekari 3, mpunga ekari 2, ufuta ekari 4. Napenda wahamasike kulingana na hawa wakuu wetu wa idara ya kilimo wanapokuja kuwashawishi kwamba waingie kwenye mambo ya ruzuku ili waweze kuwa na kilimo chenye tija, wahamasike zaidi waweze kupatikana kupata mazao mazuri zaidi.
Mimi naitwa Hamisi Mustafa Ngombile, kijiji Mchomoro Songa Mbele, kata ya Mchomoro. Mimi ni mkulima, nalima mazao kama yafuatayo: moja, mpunga, mahindi, mbazi, alizeti. Kiujumla nalima vilimo mchanganyiko vilivyo ndani ya mkoa wa Ruvuma na wilaya ya Namtumbo kiujumla. Na nufaika na mpango mzima wa mbolea ruzuku ambayo yenyewe kidogo imetoa umaskini au umepunguza umaskini. Tunapata mbolea kwa muda. Ombi langu kuendelea kutuendelee kutusaidia ili mbolea iweze kufika kwa wakati. Wasiotumia mbolea na washauri waingie kwenye huu mpango wa kununua, tuachane na dhana zile za kulima kutegemea riziki ya Mwenyezi Mungu tu peke yake.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.